Zetu walituzaa, walichukua mimba hatiani, lakini Bwana wewe ni mtakatifu. Wangapi hapa wanaweza kusema hawana dhambi? Kuna yeyote anaweza inua mkono akasema hana dhambi? Sisi sote ni wenye dhambi. Hivi ni kweli tulistahili kutendewa haya ambayo Mungu ametutendea? Kweli Roho Mtakatifu ameshuka kwetu, sisi ni wenye haki? Tunahitaji kushuka magotini pake tumwambie Mungu, tunajua wewe ndiye uliyeyatenda haya. Tunasogea mbele zako, ninayatoa maisha yangu kwako Yesu. Mama yangu, dada yangu uliyeko hapa, Yesu ametenda mambo makubwa sana, lakini kama usipompa Yesu maisha yako itakuwa ni kazi bure. Ninatamani wale walio tayari kusema, Yesu, nimeshuhudia miujiza mikubwa ikitendeka, nimeshuhudia mkono wako ukifanya kazi, na wengine ni mara ya kwanza mmeshuhudia maajabu yaliyotendeka kwenye viwanja hivi leo, na moyo wako umesema hakika huyu ndiye Mungu. Ninaomba chukua hatua ya kukiri sasa ya kwamba Yesu ni Bwana na kuruhusu ayatawale maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua hata wale wako mbali, sio kwamba hawamtaki Yesu, wanamtaka Yesu vile vile. Hata hawa huku pia, wote hawa ni watu wa Mungu na wanamtaka Mungu, na kule kule waliko, maadamu wanatusikia, watakiri Yesu ni Bwana.
Amen.
Hata kama kwa kutokutaka, watakiri Yesu ni Bwana.
Amen.
Zamani injili yangu ya hapa Churu naona ya kibabe, kwa sababu huu mji ni wa kibabe huu.
Amen.
Kama mjui huu mji unatakiwa kuishi kibabe. Huu sio mji wa kuingia kelele mama, unakufa huku unajiona. Nimekushuhudia saa 9 alasiri wahuni wakaachilia.